Kuhakikisha unalisaidia taifa lako, usitumike kuliangamiza taifa lako au kuangamiza familia yako au kuangamiza kazi yako. Hiyo ilikuwa ni taarifa, yani barua ile ilikuwa inabeba ujumbe huo mwingine. Kwa hiyo ujumbe mwingine ambao ulikuwa unakwenda kwa watu wanaoona wao wamekaa darasani vizuri kuliko wengine, au wameelimika kuliko wengine, au wao wana akili nzuri kuliko wengine. Ulikuwa ni ujumbe kwao kwa upande wa pili, kwa maana mali asili yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu imeweza kuleta mapinduzi ya kiafya kwa Mtanzania na kwa Watanzania. Kwa hiyo ilikuwa na nukta hizo mbili. Kwa hiyo nimezichambua katika muda mrefu katika TV hiyo, ambayo naamini kesho inawezekana kipindi hicho kikawa kinaenda hewani. Watanzania wanaweza wakanufaika kwa hicho ambacho nimekizungumza au nimetarajia kukizungumza. Kujiamini kwangu kunatokana na kuweza au kufanya ninachojua na kujua ninachofanya. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukajiamini kama una hakika unachokifanya unakijua na unajua unachokifanya. Ukiwa huna uhakika, kauli zako zitakuwa zinawapa wasiwasi wanaokusikiliza, zitawapa wasiwasi wanaotumia unachokitengeneza, kwa sababu uimara wako au msimamo wako au mkao wako unawapa sintofahamu wadau husika. Ni vizuri zaidi ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. T.R Msigwa hatopoteza muda hata kidogo kumzungumza mtu. Muda huo sidhani kama utakuwa rafiki au utakuwepo. Kwa bahati mbaya, inawezekana nikagusa nukta moja wakati ukifika, au nikiona kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini sina sababu na sifikiri kufanya hivyo, labda kwa dharura. Lakini nina mengi ya kuyazungumza kutoka kwenye 4A9 au tunachokifanya kutokana na yale ninayoyaona au ninayoyasikia kwa watu tofauti tofauti waliokuwa nchi za nje na nchi zetu hizi za ndani ya Afrika. Yanatosha na ni mengi zaidi. Ndio maana kila siku huamua kushiriki kwenye kipimo ili kuonesha au kuona lugha tofauti, sikio tofauti, kitendo tofauti, historia tofauti ya muhusika. Maana yake wanaosumbuliwa au wanaopitia kwenye changamoto ni wengi na wanakutana na mengi zaidi. Wanaofuatilia YouTube yetu kila siku inaongezeka kwa sababu ya kupeleka taarifa tofauti tofauti. Hatuna shaka tumeweza. Na katika nukta nyingine ambayo sio lazima sana ni kuhusu tafiti. Kawaida ya tafiti huwa haifungwi, kwa sababu anaweza akaja mwingine na mawazo mengine kupitia unachokifanya akatoa mangine na akaelekeza mangine. Inawezekana kabisa. Lakini kwangu